Naam, ni mimi mtangazaji wenu mpendwa Shadia kutoka Upendo Records Media, na leo tumekuja na mada mpya kuhusiana na ndoa za mtandaoni. Nikisema ndoa za mtandaoni namaanisha ndoa za kuelewana kwenye simu ama kuolewa kwenye simu na mtu ambaye hujamuona, yani mnaonana kwenye simu, mnajuana kwenye simu, mnaelewana kisha mnaoana baadaye. Pia ina madhara yake, utakuta baadaye mkija kukutana unakuta mtu ambaye umemtarajia kumuona sio huyo. Manake utakuta kwenye peji zake ameweka, utakuta mtu ni mzee na kwenye peji zake ameweka wasichana, msichana ama kijana ambaye bado mdogo, nafikiri ni yeye ambaye unaongea naye. Baadaye mwisho wa siku utakuta umefunga naye ndoa, umekutana naye, unakuta ni mzee. Pia hilo usikatae kwa sababu umetaka wewe mwenyewe, itabidi ukubaliane nalo tu. Hayo ndo madhara yake. Ningependa pia kuwahusisha ama kuwahusia wenzangu tuachane na mambo haya ya kujuana kwenye simu ama kuolewa kwenye simu, kufunga ndoa kwenye simu. Haya ndo madhara ambayo yanakuja kutokea, kutokuelewana baadaye. Sababu hata inachangia pia, pengine mnajuana kwenye simu, tabia zile ambazo anakuambia pale ni tofauti na zile ambazo utamkuta nazo hapo baadaye. Unajua yeye ni simu, hawezi kuambia kuwa ana tabia hivi hivi na hivi. Lazima atajiwekea tabia nzuri, mandhari nzuri ili uweze kukubaliana naye na muweze kuoana. Mwisho wa siku mnakuja kuachana, mtashindwana tabia. Kiupande wa pili pia ama kiupande wa kwa wanaume, nyinyi pia muache kuwa wabaili kwa wake zenu. Mnatakiwa msiwe wabaili katika matumizi ya nyumbani ama katika vitu ambavyo anavihitaji mke wako, kwa sababu endapo utakuwa baili, lazima atakuwa anatoka nje, anatamani vile vitu ambavyo mwanamke mwenzake anavipata. Utakuta akitoka nje anamkuta mwenzake ako hivi, amevaa hivi nini. Sasa yeye pia anapatwa na vile vishawishi pale, oh, sijui mumeo hakufanyii hivi, hakupendezeshi, haufanyi hivi. Sasa akupa vishawishi, ukiangalia ni kweli haupendezi, hauna mazingira mazuri. Kwa endapo utakuwa mbaili pia utapoteza mke wako, na yeye ataanza kupata mambo ya nje, atatafuta yule ambaye anaweza kumhudumia, anaweza kumpatia kile ambacho anakitaka. Sasa ningependa sana tuwe wepesi wa kutoa kwa wake zetu, kuwahudumia ili kuweza kulinda ndoa zetu, kuwalinda wake zetu wasiende nje ya ndoa, wasiwafate wanaume wengine. Hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media and Facebook Upendo Records Media. Karibuni sana katika kipindi kijacho.